Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin alladhi kataba alaina siyama Ramadan kama kataba ala alladhina min qablina la'allana najid at-taqwa. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad khairi man salla wa sam wa afdali man tahajjada lillahi wa qam, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi alkiram wa sahbihi al-a'immati al-a'lam wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Ya ayuha an-nas, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza man kana min almuttaqin. Yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu mtazamaji, ni Ijumaa nyingine ambayo kwamba tunaungana katika kipindi chetu Kilma cha Ijumaa, ambayo kwamba hukujia kila siku ya Ijumaa, na insha Allah katika Ijumaa ya leo tutakuwa tunazungumzia kuhusu jinsi ya kumkaribisha huyu mgeni wetu, mgeni ambaye kwamba yuko mlangoni, mgeni ambaye kwamba ni mgeni mkarimu, mgeni mtukufu, mgeni ambaye kwamba anastahili kukirimiwa kwa njia zote. Kama kuna namna ya kumkirimu mgeni, basi huyu mgeni ni bora zaidi kukirimiwa kuliko mgeni yeyote. Basi insha Allah tutakuwa tunaangalia mwezi umetufikia sisi, tufanye vipi, tumkaribishe ndani kwa njia gani? Tuangalie sisi katika maisha yetu ya dunia, wageni wetu wa duniani tunawafanyia vipi? Mgeni akiwa hata bado kama wiki moja afike, tunakuwa tumejiandaa. Shule watoto wanapofikiria, inapofika Disemba, kabla hata Januari ifike, tunakuwa tunajipanga kukaribisha Januari kwa sababu watoto wetu wafaidike. Sasa Ramadhan, mwezi mkubwa kama huu, tunaukaribisha kwa njia gani? Naam, kuna njia kama nne ambazo kwamba inshallah tutakuwa ni wenye kuangazia ili tuweze kuona tutafanya vipi ili tuweze kumkaribisha mgeni kama huyu. Basi ya kwanza ni muhasabatu nafsi, ni kuhesabu nafsi yetu, kujiandaa, kuitukuza nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati al-Qiyama, balil insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu katika nafsi yake ni mwenye kujijua. Mwanadamu anajifahamu yeye nafsi yake, basi ni yeye ajiangalie. Wakati mwingine unakaa chini unapiga flashback ya maisha ambayo kwamba ulikuwa nayo katika Ramadhani iliyopita. Ulifanya nini katika Ramadhani iliyopita? Je, ile Ramadhani iliyopita ulitimiza, ulifunga siku ngapi? Uliswali swala ngapi katika Ramadhani iliyopita? Ulisimama tahajjud mara ngapi? Uliswali tarawehe ngapi? Ulisoma Qur'ani kiasi gani katika mwezi kama huu ambao kwamba uliteremshwa ndani yake ya Qur'ani? Basi muhasabatu nafsi, kuhesabu nafsi yako ni muhimu sana ili kuingia katika mwezi kama huu. Katika maulama wanatueleza kwamba kuna aya inaitwa ayatul muhasaba, aya ya kujihesabu. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'ani katika sura Al-Baqara, sura namba 2 katika mpangilio wa Qur'ani, anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Basi ogopeni siku ambayo kwamba mtarejeshwa katika ndani ya siku kama ile kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha kila nafsi itapewa, italipwa kile ambacho kwamba ma kasabat, kilichuma. Kila nafsi itapewa zawadi ya ile ambayo kwamba ilifanya. Kwa hivyo ni uzuri kwa mtu kwanza kujipatia ile zawadi. Ni mtu Kujiketisha chini na akajipatia akajiingiza katika aidha katika janna aidha katika jahannam, kuangalia makosa ya mtu. Kisha kuna nyingine ambayo kwamba ili kukaribisha Ramadhan tunafaa kuzingatia ni al-istiktharu min al-ibadat, kuzidisha katika ibadat. Mtu kuanza kufanya warm up wakati mtu anapotaka kwenda kufanya mchezo wa kama mpira hivi. Aya, mtu anapotaka kufanya mtihani anakuwa ni mwenye kujiandaa kufanya warm up ili awe katika hali nzuri ya kucheza kama ni kucheza, ya kupasi mtihani kama ni kufanya mtihani. Basi Ramadhani pia yataka wewe uanze kuzoea yale ambayo kwamba utafanya katika Ramadhani. Kama ni ibada ya swala, anza kuswali sasa hivi kwa wingi. Kama ni sunna ziswali na wafil ziswali. Dua, istiktharu min ad-dua, mtu kuzidisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ikiingia Rajab, Ramadhani bado miezi miwili, Rajab ni mwezi wa saba katika kalenda ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikifika Rajab, anasema Anas bin Malik radhiallahu anhu kwamba ikifika Rajab Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba dua akisema, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Ya Allah, tubarikie sisi katika Rajab, mwezi wa Rajab, na utubarikie sisi katika mwezi wa Sha'ban, na utufikishe ya Allah katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo ni dua ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba kuonyesha uzito wa Ramadhan, kwamba Ramadhan ni mwezi mzito, mwezi mtukufu. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajiandaa. Hiyo ni kujiandaa, kwa sababu kuomba Allah subhanahu wa ta'ala kufika mwezi kama ule ni bado ni katika maandalizi. Kwa hivyo istiktharu min al-ibadat, min ad-du'a, kisha kuna istiktharu min as-sadaqa, mtu azidishe kutoa sadaka, zijizoeshe kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhan. Mtu anapotoa sadaka anahesabiwa kama akatoa zaka. Sasa kabla ya Ramadhan kuingia, anza kujizoesha kutoa ile sadaka. Angalia wewe una mali, kisha wenzako kuna mtu ambaye kwamba pia alhamdulillah anataka kufunga, lakini iftari yenyewe hana. Mtu kama yule anahitaji nini? Anahitaji kusaidiwa, kwa sababu Ramadhan ni mwezi ambao kwamba mtu anajinyima som, kujizuia mtu kukula mchana mzima. Sasa ikiwa mtu atajizuia mchana, jioni pia hana cha kufuturu, inakuwa ni mtihani mkubwa kwake. Sasa wale ambao kwamba wanao waanze kutoa sadaka kuwapatia wale ambao kwamba hawana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha thawabu kubwa kwa yule ambaye kwamba anatoa kumfuturisha tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man fattara saiman, mwenye kumfuturisha aliyefunga, falahu mithlu ajri, anapata thawabu kama ya yule ambaye kwamba amefunga, yeye hajamfungia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ghaira an la yanqusa min ajrihi shay'an, bila kupunguziwa yeye chochote, anapata thawabu mara mbili, yake ya kufunga na yule ambaye kwamba yeye amemfuturisha. Ni katika faida za mwezi kama huu mtukufu kujiandaa. Ukiingia huu mwezi ukuwa unajua kuna bonus kama ile ya kwamba wewe ni mtu mmoja, lakini unaweza kupata thawabu ya watu kadhaa ambao kwamba utakuwa ni wenye kufuturisha. Ndio maana wale ambao kwamba wanafahamu maana kama hii. Lakini sisi ma'al asafi shadid, wallahi tumesahau. Ikawa mtu anaona hana kabisa, anaona kwamba sadaka kufuturisha mtu ni ya matajiri wenye kufuturisha watu msikitini. Wallahi, umechukua tende kutoka kwa nyumba yako, tende moja ukampa mtu afuturu, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kulipa kwa ile tende. Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ukamuita mtu kwako aje afuturu na wewe, wallahi wallahi ile thawabu, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarah, Yote ambaye kwamba atafanya kheri kidogo, mfano wa dudu chungu kidogo tu, wallahi atakuja kuonyeshwa. Kwa hivyo sadaka, na hii sadaka ni kuonyesha kwamba wewe unapendelea ndugu yako jinsi ambavyo kwamba unajipendelea wewe. Hakuna mtu ambaye kwamba angependa awe ni mwenye kukosa iftar, awe ni mwenye kukosa suhur katika mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunafunga, lakini tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hajaamini mmoja wenu. Funga utakavyofunga mwezi mzima wa Ramadhani, funga, lakini Mtume anasema hujaamini hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka apendelee ndugu yake anayopendelea nafsi yake. Hivyo tupendane, tuwe ni wenye kupendelea wenzetu yale ambayo wafaa kujiandaa nayo kuingia Ramadhani. Al-afu watasamuhu watauba, ni mtu kusamehe, kusafisha nia, kusamehe wale ambao kwamba walimkosea yeye. Kama ulimkosea mtu pia uende ukaomba msamaha, uingie katika mwezi mtukufu aliyakuwa uko sawa, uko safi, hauna pupa, hauna hasad, hauna chochote mtu ambaye kwamba alikukosea. Kwa hivyo kujiandaa Waislamu ni mtu kwenda kwa ule ambaye kwamba amekosea ukamwomba msamaha, ama yule ambaye kwamba wewe umemkosea ukamwomba msamaha. Ni jambo ambalo kwamba twafaa kuzingatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum khata'un, nyinyi wote ni wenye kukosa, wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wale bora wenye kukosea bora ni wale ambao baada ya kutubia. Tauba, Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha, enyi mlioamini, katika tahrim Allah, mlioamini tubieni kwa Allah tauba kisawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala asa yukaffira an sayyi'atikum, Allah huenda akawa mwenye kuwafutieni madhambi yenu. Na ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo. Kwa hivyo tujitahidi kwa njia zote ili tuweze kuwa kusamehewa madhambi yetu. Kisha katika jambo lingine, katika maandalizi ya kuingia ndani ya mwezi kama huu, nini? Ni mtu atakhali an adati jahiliya, ni mtu kujiweka mbali na tabia ama ada za kishenzi, ada za kijinga katika mwezi wa Ramadhani. Wallah, kuna wale ambao kwamba tunakosea, tunajisahau. Mtu anaingia katika Ramadhani, yeye mpaka ameomba ruhusa, ameomba off kwenye kazi, lakini yeye anafanya nini? Yeye anapumzika kwa sababu Ramadhani ina uzito, anapumzika mzima. Al-israfu fi naum, kwa sababu kuna usingizi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia lala kiasi, lala kiasi ambacho kwamba inafaa, lakini wewe unaamka asubuhi baada salati fajr umeenda kulala kwa sababu ya kuogopa makali ya Ramadhan, ati kwa sababu masaa isongi ukajiweka mahali unataka kulala. Hiyo ni israfu nao, ni makosa, ni ada pia. Mtu kuwa unalala mchana mzima, baada ya swala moja unalala, baada ya swala moja, wakati mwingine hata mpaka swala inakupita. Kwa sababu gani? Usingizi. Kisha kuna hata israfu fil akli fi ta'am, kuna israfu katika chakula, kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani, usiku watu chakula nyingi, kisha asubuhi kila asubuhi chakula inamwagwa, kila asubuhi chakula kinamwagwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumefanya israfu, tumesahau. Si mwezi wa kushiba. Ramadhani ni mwezi wa kuingia, ni mwezi wa kuzuia mtu, ni mwezi wa njaa, kujinyima, mwezi ambao kwamba unatuweka sisi sote sawa na wale ambao kwa maskini tajiri, wote wawe ni kitu kimoja. Kisha kuna jambo ambalo kwamba ni muhimu sana Waislamu, katika mwezi kama huu mtu kusoma dini yake, kusoma shurut za somo, kwa sababu itafika siku tatu, siku nne, mtu ndo anakuja kuuliza shehe, vipi, salamu alaikum, nilifanya hii na hii, inaharibu somo kweli? Nilifanya fulani inaharibu somo, kumbe ni kitu makosa alifanya, lakini kwa sababu ya kutojua. Sasa ili kuingia ndani ya Ramadhan, mtu achukue kitabu, mtu atafute CD, mtu atafute mawaidha mambo yenye kufisha mtu, mambo yenye kuharibu somo, mambo yenye yafaa kufanywa sunna katika somo, mambo kama yale, ili uweze kupata natija ya kuingia katika kama huu. Kisha kuna kuzidisha katika kusoma Qur'an. Ni mwezi ambao kwamba Qur'an imeteremshwa ndani yake. Kwa hivyo hakuna mwezi bora wa kusoma Qur'an kama mwezi kama huu wa Ramadhan. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Kwa hivyo ni ya kukaa chini. Kama hujui kusoma, jifunze. Wallahi kuna thawabu nyingi sana ya mtu kusoma Qur'an katika mwezi wa Ramadhan. Ile unachojua ongeza kidogo. Wakati mwingine chukua Qur'an kama hujui Kiarabu, soma ile tafsiri. Kwa nia ya kusoma Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukuandikia. Kwa hivyo ni uzuri mtu kujifunza. Ili unajua unafaa kufanya nini, unafaa kuepuka na nini, Waislamu. Kisha mahaba, tupendane. Ni mwezi ambao kwamba Ibilisi anafungwa, ni mwezi ambao kwamba mwenye kufunga mzima Ramadhani mzima anafanya nini? Anaingia madhambi yake yote anakuwa ni yenye kusamehewa. Kwa hivyo ni mtu kujitahidi. Ni kama umeenda haji, kama umetamani sana kwenda haji na una pesa, tumia Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa kusamehewa madhambi yote, mwezi wa itqu minan nar. Mtume anasema man sama Ramadhana imanan ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga Ramadhani akiwa na imani ya kisawa, akitarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafutiwa madhambi yake yote. Uislamu, kuna fursa gani kama hii? Kuna fursa gani adhimu kama hii? Man qama ni kusema pia Ramadhani asamehewa madhambi yake bila kukosa. Mtu ajitahidi kila siku. Ujue hii ni ibada kubwa, isikuwe mtu anasema inshallah nitalipiza, wacha tu leo nikule. Wallahi tunafanya makosa, tunasahau hii ni ibada kubwa, ni katika nguzo za Uislamu. Ufunge Ramadhani, funga madhambi. Ukikosa siku moja bila dharura, ile ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema man kana minkum maridan au ala safari, wewe sawa, wewe mgonjwa au safiri nyumbani unakaa leo, acha nikule kwa sababu pengine siku utakufa, sawa, leo nijitahidi nikule tu, si Ramadhan bado iko. Islamu hatujafika Ramadhan. Hii haya masiku yaliyobaki bado tufanye ibada, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani amefika Ramadhani? Hatujafika, tunanusia Ramadhani iko mlangoni, haingii, hajaingia, huenda akaingia, huenda akakosa kuingia. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, ya Allah tufikishe Ramadhan. Kuna neema kubwa kwa mtu kufikishwa Ramadhan, wallahi neema adhim, fursa kubwa. Wewe umeingia Ramadhani, Allah anapenda sana. Kwa nini? Allah anataka uwe mwezi ambao kwamba ndani yake kuna rahma yake, ndani yake kuna msamaha yake. Kuna mtu akifariki leo kabla hajaingia Ramadhani amepata hasara kubwa. Naam, hasara kubwa sana, kwa sababu hajapata fursa kusamehewa. Wewe Allah amekuingiza, atakuingiza kwa tawfiki yake, ukaingia ndani pale katika janna, kama watu wameingizwa katika nyumba. Ile nyumba ina kila kitu ndani yake, lakini Yataka wewe. Hivyo ndio hali ya Ramadhani, kila kitu ndani. Lakini wewe uamke uende pale uchukue, uende sehemu nyingine uchukue, uzunguke pale uende ukachukue. Sasa tukue hivyo Ramadhani, tutaingizwa kwa nyumba. Sasa sisi je, tutaamka tuende kuchukua Qur'an pale? Tutaamka tuende kusimama tahajjud pale? Tutaamka tuende tutoe sadaqat pale? Haya maswali yafaa wewe ujiulize kama Muislamu na ujijibu. Wakati mwingine ni muhimu mtu kujiwekea meeting. Kila wakati napenda kuzungumzia mtu kujiweka chini nafsi yako, ya ayatuha, ewe nafsi, utakunipeleka wapi? Ramadhani hiyo mimi na wewe, Ibilisi anafungwa, mtakosa kufunga kwa nini? Niko alhamdulillah, mimi si mgonjwa, nitakosa kufunga kwa nini? Kwa sababu Ibilisi amefungwa sawa, lakini kuna kitu bado ambacho kwenda kikakataza, kwa sababu ya wewe umekuwa na dhaifu, imani dhaifu, imani yako iko chini sana mpaka Ibilisi amesaidiwa. Kulikuwa kuna mtu ulikuwa unapigana na yeye, lakini yule mtu ameshikwa, kuna siku kupigwa. Kwa hivyo ni mtu kujiandaa Uislamu. Kuingia katika mwezi kama huu yataka moyo ujiingize, ujitakase na kuwa na nia khalisan, nia iliyotakasika, ili uweze kuchuma. Ni mwezi ambao kwamba swala moja ni kama swala faradhi moja 70, sunna ni kama faradhi. Yani ukifanya kitu kidogo unapata maradufu mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Unaweza kufanya umra kama kufanya haji, faida juu ya faida Uislamu. Kwa hivyo sisi sote ili tuingie kwa moyo mzuri, ya tuzingatie mambo kama haya. Huenda ukakosa ile madhumuni ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta Ramadhani kwa ajili yake. Allah anatuletea Ramadhani kwa sababu hizi siku 30 Ibilisi amefungwa, la'allakum tattaqun, ni ayyam ma'dudat, ni siku chache, lakini Allah anasema hizi siku chache wewe nafsi yako lazima itakuwa. Allah ameahidi utapata takwa ya moyo. Ile takwa yafaa kukusaidia wewe kukaa nayo na kujizuia kuwa mwema mpaka ile Ramadhani nyingine. Wangapi wetu baada ya Ramadhani iliyopita maasi aina ngapi? Kuonyesha kwamba hatukupata ile msingi ama ile malengo ya Ramadhani. Kwa hivyo Waislamu tuzingatie haya ili tuweze kuwa ni wenye kupata fawaid, kupata Ramadhani nzima nzima. Na wallahi ghufran dhunubi, wallahi min an-nari, rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala kila siku kwa mtu ambaye kwamba anakuwa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi. Tupendane, tuhimizane, chukua jirani yako, mpitie ndugu yako, tafuta thawabu kidogo kidogo. Wakati mwingine unaingia msikitini badala ya kukaa nyumbani, tafuta sehemu msikitini, unaosha msikiti, unatengeneza msikiti, unatafuta kidogo, unatafuta maskini. Wakati mwingine unatembea umefunga, lakini unaenda kutafuta thawabu okota, unaweza kuchukua kuchuma kutoka hapa kupeleka pale, kujijengea nako. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni Rahim, yeye ni Al-Aziz. Allah subhanahu wa ta'ala uwezo wa kila kitu. Inshallah kwamba tutakuwa ni wenye kuzingatia masala kama haya, kutakasa nafsi, kuzidisha dua, kuzidisha sala, kuzidisha ibada zote, kuzidisha katika kutoa sadaqa. Umar radhiallahu anhu anasema kwamba hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinuha qabla an tuzanu, hesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa, na mpime kabla hamjapimwa, kabla hamjawekwa kwenye Wewe mwenyewe ujipime, angalie mimi mtu wa aina gani, hii mahali nilipo sawa, wacha nisongeshe kwa sababu wallahi utakuja kwenye kuulizwa kuhusu wakati. Muda wako ulitumika katika njia gani? Ulipatiwa fursa ya kutafuta thawabu, ulipatiwa fursa ya kutubia, ulipatiwa fursa ya kusamehe madhambi yako. Ramadhani ngapi umepata? Umefanya vipi? Umefanya nini? Kwa hivyo takwa qalbi saghira wa kabira tuqa, wacha dhambi ndogo na dhambi kubwa. Umar radhiallahu anhu الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل واستعداد يوم القيامة. Kujiandaa mtu kufanya amali kulingana na tanzili ya Qur'an, mtu kuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtu kujiandaa isti'dad liyawm, katika siku ya kipando mtu awe kujiandaa. Kwa hivyo inshallah Waislamu, nadhani tutakuwa wenye kuzingatia masala kama haya, na inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika wale ambao kwamba ni kusikiza mema na kufuata, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pia tujalie katika wale ambao kwamba wataidiki Ramadhan na wapate ile khairat ambayo kwamba inapatikana ndani ya Ramadhan. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala